Onesho linalofuata sasa ni kwata la kutuliza ghasia, na onesho hili litasimuliwa na mrakibu mwandamizi wa polisi Aristides Damazo ambaye ni adjutant wa shule ya polisi Tanzania mahala hapa tulipo. Mheshimiwa, karibu kwa ajili ya kutazama onesho hili.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ilivyotambulishwa, onyesho linalofuatia ni kwata la kutuliza ghasia. Hii ni kwata ambayo inatumiwa sana pale ambapo kunatokea sintofahamu ndani ya jamii. Inapotokea kipo kikundi ambao hawataki kutii sheria mpaka washurutishwe, ndipo tunapolazimika kutumia kikosi cha kutuliza ghasia alimaarufu kama Field Force Unit ama kwa kifupi kama FFU. Mheshimiwa Rais, kikosi cha kutuliza ghasia kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Nguvu inayotumika ni kutokana na upinzani wanaokutana nao. Mheshimiwa Rais, naomba uendelee kufuatilia. Tayari askari wanaelekea eneo la tukio wakiwa kwenye magari wakipuliza king'ora na kuwasha taa, ikiwa ni kuchukua tahadhari ili njia iweze kuwa wazi wanapoelekea eneo la tukio. Mheshimiwa Rais, hii kikosi kimegawanyika katika vikundi vidogo vidogo vinane na kila kikundi kina gari lake. Gari la kwanza ni la kamanda, gari la pili, la tatu na la nne hawa wana virungu pamoja na ngao. Gari linalofuatia, gari la sita, hawa wanakuwa na mabomu ya kuwasha pamoja na silaha zake. Gari la saba wanakuwa na silaha za moto pale kunakolazimika kutumia silaha za moto, lakini katika zoezi hili hawana risasi halisi.
Kosa kwa madari top.
Kamanda ameamuru wateremke kutoka kwenye magari, maana kila kitu kinafanyika kwa amri.
Kosa bila ghasia, kundi la kwanza la virungu atuendelee, songa mbele.
Mheshimiwa Rais, kamanda ameamuru tangulize section moja
Kundi la nani? Songa mbele.
ili aweze kuamrisha kwa mujibu wa section 77 ya Penal Code.
Mliokusanyika hapo, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tawanyika haraka kwa amani, la sivyo tatumia nguvu. Ilan, Ilan, Ilan. Watu wote mliokusanyika hapo mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tatumia nguvu. Ilani ya mwisho. Ilan, Ilan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka kwa amani.
Mheshimiwa Rais, hii ni nguvu ya pili. Ya kwanza ilikuwa muonekano, ya pili ni ya ilani. Ameamuru atawanyike kwa hiari.
Kundi la moshi, kundi la pili la virungu hadi huduma, hatuendelee, songa mbele. Up, up. Kundi la moshi, songa mbele.
Kamanda baada ya kuona waliotii ni wachache, ameamua kuongeza nguvu nyingine ya mabomu ya kuwasha. Mheshimiwa Rais, haya mabomu hayana madhara kwa wote tulioko hapa.
Mwelekeo kati, lenga. Pamoja, piga. Pamoja ni 01, pakia. Mwelekeo kati, lenga. Pamoja, piga. Pamoja ni 01, pakia.
Mheshimiwa Rais, hii ni nguvu ya mabomu ya machozi.
Mwelekeo kulia, lenga.
Wengine wameanguka kwa kishindo, lakini haya mabomu halisi, ukiacha haya ambayo tunatumia katika zoezi hili, haya mabomu halisi yanawasha na yanatusaidia kufanya ukamataji.
Pamoja, piga.
Baada ya wengine kuanguka, lakini bado wengine wamekaidi, na lazima amani irudi kwenye jamii. Kamanda ameongeza nguvu kwamba watu sasa lazima askari wawakaribie kwa namna yote, wakamatwe na kwa namna yote lazima watawanywe. Wengine wamepigwa virungu, wengine wamekamatwa kwa nguvu, na hilo tarumbeta ni la kuwarudisha waliofanya ukamataji ili kuweza kupeleka section nyingine kuimarisha ulinzi, uweze kutolewa huduma ya kwanza pamoja na kuwakamata watuhumiwa na kuwapeleka kwenye gari rasmi ambalo liko kwenye msafara huu. Ameagiza watu wa huduma wawe na first aid kit. Hata kama ni mtuhumiwa lazima apewe huduma ya kwanza ili apelekwe mbele ya sheria akiwa katika hali ya utimamu wa mwili kuweza kujibu tuhuma dhidi yake. Utaratibu wote wa ukamataji unazingatiwa, na machela kwa wale ambao wameumia inatumika, watu wa afya wanakuwepo. Pamoja na kuhudumiwa, lazima hao watu wapelekwe mahakamani. Lazima taratibu zote zikamilike, wapelekwe mahakamani. Tayari ukamataji umeshakamilika na wanapelekwa kwenye gari la watuhumiwa ambalo ni ile lori. Mheshimiwa Rais, nguvu inayotumika inaenda kwa mtiririko. Mwanzoni walikuja wakiwa katika hali sio ya kawaida ya doria, wapo ambao waliitikia wakatawanyika. Ikafuatia nguvu ya ilani, wakaamuru, wengine walitii. Kamanda ameamuru wakaribie sasa, atumie nguvu nyingine, maana hao ni wakaidi. Gari la kuwasha tayari imeshawashwa, stand by, ili kuweza kuwapiga maji yenye presha kubwa lakini yenye kuwasha. Mheshimiwa Rais, naomba endelee kufuatilia. Mheshimiwa Rais, haya maji yana presha kubwa na hapa tumepunguza tu kwa sababu unaoigiza pia nao ni askari. Ila katika uhalisia wale wakaidi kwenye jamii tunakuwa hatuna huruma nao. Tunahitaji watu wafuate sheria, taratibu na kanuni. Lazima hii nchi itawalike kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Mheshimiwa Rais, naomba endelee kufuatilia. Kama hii nguvu itakuwa imetosha, basi kamanda ataamuru warudi. Kama haitoshi, ataongeza nguvu nyingine. Mheshimiwa Rais, kamanda anaendelea kuzunguka sehemu mbalimbali eneo la tukio. Hawezi kutoka kwenye jamii ambayo ililalamika kuletewa fujo mpaka amani irudi. Kwamba police, police never surrender. Na ndio ukweli. Kama polisi watasurrender dhidi ya wahalifu, itakuwa haina maana tena sasa. Hiyo nchi haitatawalika. Polisi never surrender. Kamanda amegawa kikosi pande vinne, kuimarisha ulinzi na kufanya observation kila kona, kuhakikisha kwamba hakuna vurugu tena.
Mheshimiwa Rais, hao askari wamevalia vifaa maalum vya kujikinga dhidi ya vitu vigumu ambavyo vinaweza kurushwa kutoka kwa waleta fujo, wakiwa na ngao maalum pia za kuwazuia wale wahalifu watakaporusha vitu ambavyo vinaweza kuumiza askari. Kamanda ameamuru wafungue. Mheshimiwa Rais, nilisema hiki kikosi kina vikundi vinane. Hivi nne vya kwanza wana virungu. Kinachofuatia ni makao makuu na vifaa mbalimbali pamoja na kamera za kuchukua kumbukumbu. Kila kinachofanyika lazima kiingie kwenye kumbukumbu. Lakini kuna silaha maalum za kurusha mabomu ya kuwasha na kuna silaha za moto ambazo mara nyingi hazitumiki kutokana na upinzani, mara nyingi hatukutani nao.